Naam, hapa ni Rondo Chiponda, ni nyumbani kwa hayati Bernard Kamilius Membe, na ambacho kinaendelea hapa ni misa ya wafu ya kuadhimisha siku 40 toka kifo chake. Na misa hii imeongozwa na askofu wa jimbo Katoliki la Lindi Wolfgang John Pisa, ambaye ndio ameongoza misa hii, lakini viongozi mbalimbali wa kitaifa wamehudhuria katika misa hii, akiwamo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Na miongoni mwa yale ambayo ameyazungumza ni amesisitiza juu ya kuendeleza yale mema ambayo hayati Bernard Kamilius Membe ameweza kuyaacha kwa upande wa utumishi wa umma, lakini pia hata kwa upande wa familia na wanajamii wa hapa Rondo, Mtama, Lindi kwa ujumla.
Ndugu wanafamilia, mke wa marehemu, watoto, ndugu wa karibu, nataka niwajulishe tu kwamba Mheshimiwa Membe ni national figure, lakini pia ni international figure. Ana weledi wa kitaifa na ana weledi wa kimataifa. Medani za kimataifa zikiwa zinatambua umahiri wake na heshima aliyojengea kimataifa, inategemea kwa familia kuendelea kuenzi umahiri huo, weledi huo na heshima aliyojengea kwenye taifa hili.
Miongoni mwa waliopata nafasi ya kuweza kutoa salamu hapa na kumwelezea kwa ufupi hayati Bernard Kamilius Membe ni pamoja na balozi mstaafu Jack Zoka, ambaye alizungumza machache juu ya namna ambavyo aliwahi kufanya kazi na hayati Bernard Kamilius Membe.
Ndugu Membe alikuwa ni mtu ukimweleza changamoto haichukui muda, atainama kidogo na atakwambia majibu.
Tuliobaki tumeachwa na mtihani wa kufikia matarajio yake kwetu, kwa sababu ni mtu ambaye kwa muda wote akituasa kwamba mnayo wajibu kubwa kubwa kwa taifa, ninyi mliopata bahati ya kupata fursa hizi mtumikie nchi yenu kwa uwezo wenu wote, kwa uzalendo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunabeba, na umesikia pale tumeambiwa kwamba tuone namna gani pia tunaweza kuhifadhi kumbukumbu ya maisha yake katika kitabu.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mke wa hayati Bernard Kamilius Membe, huyu Mama Dorcas Membe. Yeye anazungumziaje maisha bila Bernard Membe?
Maisha bila Membe kwa kweli yanakuwa magumu kidogo, kwa sababu mnajua mkiwa wawili ni wawili tu, kuna mambo ya kusaidiana, kuna mambo ya kushauriana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuondoka mwenzangu, najiona sasa hivi naelemewa na mambo mengi sana ya kifamilia, maana ninakuwa sina mtu mwingine wa kunisaidia, ni mimi mwenyewe binafsi ambaye natakiwa kusuluhisha.
Mbunge wa jimbo la Mtama na waziri wa habari na teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye ni miongoni mwa viongozi walioweza kuzungumza hapa.
Nimesimama kusema, mtakumbuka tarehe hii ya leo ilipangwa kama sehemu ya ukarabati na kubariki kanisa ambalo Membe aliliasisi. Rais aliposikia tuna ukarabati na ujenzi wa kanisa ambalo zilikuwa ni ndoto za kaka yetu, akaamua kutushika mkono, akatoa pesa binafsi zaidi ya milioni 130.
Hizo fedha zimefika, zimeingia jimboni. Tunaomba sana waziri na mbunge wa Mtama ufikishe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana.
Kumbuka viongozi wa kitaifa ambao wamehudhuria katika misa hii ni pamoja na Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ameambatana na mkewe Mama Salma Kikwete. Kutokea hapa katika kijiji cha Rondo Chiponda, nyumbani kwa hayati Bernard Kamilius Membe, ambapo ndo tumehitimisha misa hii ya wafu ya maadhimisho ya siku 40 ya kifo cha Bernard Kamilius Membe.